Shughuli za uchimbaji madini zikiendelea katika mgodi wa Nditi maarufu kama Ntaka Hili wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Baadhi ya wachimbaji wadogo katika mgodi huu wakizungumza na waandishi wa habari wanaanikiza kilio chao kwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuwepo kwa madai ya kufungwa kwa mgodi huo.
Vijiji vyote vilivyozunguka hapa wote riziki zao wanapata hapa mgodini. Sasa leo hii tumestushwa sana, tumeletewa barua ya kuonekana kwamba tunataka tufukuzwe hapa mgodini. Tumechanganikiwa sana sana mheshimiwa, na tumedata sana kuhusu hili swala. Kilio chetu kikubwa, sawa, kama anataka warudishe hao wa kwanza sio kesi, lakini sisi kama wachimbaji wadogo tuna sehemu yetu ya kama wachimbaji wadogo. Nadhani hata hilo nyinyi mnalifahamu. Tutengewe basi hilo sehemu letu la hekta mia ngapi hiyo, 200 hiyo tupewe, tuendelee kutafuta riziki ndogo ndogo hapa. Kwa sababu ukiangalia tumelima ufuta, tumelima mahindi, tumelima miogo, imeliwa na tembo yote. Hakuna muogo, hakuna mahindi, hakuna kitu chochote mheshimiwa. Sasa hivi sisi shamba letu ni hili, ni huu mgodi. Tunaomba sana mheshimiwa na viongozi wote, mtupatie leseni tuendelee kuishi hapa. Tutamaanika. Na kikubwa zaidi, hatujaingia kiholela zaidi. Kodi au mapato ya serikali hapa yanalipwa.
Wananchi wa vijiji vya jirani vilivyokuwepo hapa Nditi wengi wameelekeza macho yao kwenye mlima huu kuweza kupata riziki, angalau kile wanachopata kuweza kupata chakula. Wakafika dukani wakanunua hata unga. Na kauli yetu huko kila siku tukikutana na tembo, vijana wanasema nataka nione tembo ananyanyua hata kiroba cha nikeli. Maana yake mtama wanamaliza, lakini tunajua nikeli itakuwepo na watu watapata hela na watakwenda dukani watanunua chakula. Mheshimiwa Rais, unaomba ukisikia kilio hiki, kwani kufungua huu mgodi kutafanya watu, yani vijiji vya, niseme kwa wilaya ya Nachingwea, itaweza kuwafanya watu wavutiwe kuja hapa kwa ajili ya kuja kutafuta jinsi ya kujinasua. Na sisi tunakubaliana na serikali. Leo sasa hivi tumetengeneza barabara kilomita zaidi ya 16 kutoka huko inakoachia njia ndefu inayotoka Nachingwea kwenda Liwale. Tumetengeneza barabara kwa gharama zetu, yani kwa michango tunayochangia sisi kutokana na kile tunachokipata kutoka kwenye huu mlima. Na sasa hivi tunajipanga, ikiwezekana kama tutakuwa tumepangwa na Mwenyezi Mungu akatujalia, Mheshimiwa Rais ukatupa leseni, tuna uwezo wa kujenga hata madarasa kwenye shule yetu ya msingi ya Nditi. Wadau wengi watatuona kwamba sisi tunafanya nini, na hatuna maana ya kupata hela kwa ajili ya kwenda kwenye vilevi. Tunapata hela kwa ajili ya kupata riziki na miundombinu mingine.
Lakini sisi kilio chetu tupatiwe sehemu ya kujikimu sisi wenyewe wazaliwa wa hapa. Leseni wakipata tena wale wazungu hao wakifukuzwa watakula hasara. Kwa hiyo hao wachimbaji wadogo wanachimba kwa woga, sababu wale wakifika sisi itabidi hatutanufaika. Kilio chetu tunaomba leseni katika kijiji kata hii ya Nditi.
Waendesha bodaboda waliopo eneo hilo la mgodi wa Nditi ni miongoni mwa wanufaika wa mnyororo wa thamani.
Watu ambao tuko kusini kuhusiana na swala la migodi, eneo la Nditi linachukua nafasi ya kwanza na ndio mgodi ambao unatambulika. Lakini pia hakuna chama cha wachimbaji kwenye mkoa wa Lindi zaidi ya chama cha VIWAMA ambacho kiko wilaya Nachingwea. Kwa hiyo ombi letu kubwa sisi kama wachimbaji, tunakuomba utusimamie vijana wako, watoto wako, wajukuu zako kwenye swala zima la leseni. Swala la kufika mwekezaji mkubwa, hilo serikali wenyewe mnatambua, lakini sisi hapa kimsingi tuna hekta zetu 200, lakini mpaka leo hatujawahi kutengewa. Na ombi letu lingine, akifika mwekezaji mkubwa ana uwezo wa kufanya kazi na wachimbaji wadogo, lakini sisi leseni tungeomba itokee kwa njia ya wachimbaji wadogo, kwa sababu sisi hapa ni wazawa, sio watu ambao tumetoka sehemu nyingine, hapana.
Jambo la kwanza tumepata habari kwamba kuna watu wachimbaji wanaweza kaja.
Wakubwa zaidi kuliko sisi. Lakini pia na sisi serikali yetu imeshatuahidi kuhusu kipande hiki kwamba tutawapatia eneo la wachimbaji wadogo ambalo kimsingi tumeshaanza kwenye hili eneo kuchimba. Lakini kimsingi tunaomba kuna hekta 200 ambazo tuliahidiwa kwamba tutapewa na serikali. Kwa hatua sasa hivi kama Chama cha Mapinduzi, na wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hebu tutengeneze namna ya kuona hawa vijana fursa hii walioipata kwenye hiki kipande kuwaachia. Lakini pia mpaka sasa hivi ni ngaje ile eneo limevamiwa, watu wanasema tumevamia, lakini kimsingi serikali inajua mpaka sasa hivi halmashauri ya wilaya ya Nachingwea inapata hela, serikali kuu inapata hela, serikali ya kijiji inapata hela, ambao kimsingi miaka ya zamani hata serikali ya kijiji uwezekano wa akaunti ya kijiji kuwa na shilingi 10,000 na kuwa hakuna, lakini sasa hivi tuna hela.
Katibu wa chama cha wachimbaji wadogo UVIWAMA Castor Ntonga akaelekeza kilio kwa wachimbaji hao kwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nditi Salum Amur naye akieleza mchango wa wachimbaji wadogo katika shughuli za maendeleo ya kijiji hicho.
Waziri mwenyewe wa madini alipofika hapa 2018 aliahidi kwamba tutapata eneo letu la wachimbaji wadogo na hatimaye tutapewa leseni. Lakini bahati mbaya hilo sasa limeanza kufutika, na bahati mbaya zaidi kwamba anayosemewa kurudi hapa ni huyo mwekezaji mkubwa, kana kwamba sisi hatuna mchango wowote, hatuna umuhimu wowote. Kwa Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana, busara yako tunaijua, mama umefanya mambo mengi, tafadhali chonde chonde, tunaomba eneo lile ambalo viongozi wetu walituahidi, na bahati nzuri ni wateule wako wote wanne wametuahidi hekta 200 zimetengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo, lakini bahati mbaya mpaka leo hatujakabidhiwa hizo hekta 200.
Naona kuanzia Nero wachimbaji wadogo wamejitahidi kadri ya uwezo wao kuchonga ile barabara angalau kuwe kunapitika kwa mazingira haya. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili pia kwenye tozo za serikali ya kijiji ambazo zinapitia kwenye mgodi wa Nditi tumejenga choo shule ya msingi, lakini pia tumejenga wadi ya wazazi kwenye zahanati ya Nditi. Lakini pia bado tulikuwa tunahitaji serikali iangalie kwa jicho la husuda, angalau ijitahidi kuwapatia leseni wachimbaji wadogo tuendelee kunufaika zaidi.